Swala lake ni kuhusu masala ya wanawake kufanya kazi. Nafikiri haya ni masala tumewahi kuyazungumzia, ingawa hatukuyamaliza mwaka jana. Mwaka juzi tulizungumzia sharuti za mwanamke kuruhusika kufanya kazi. Mwanamke hakukatazwa, lakini kuna sharuti zatakikana. Moja ni kutunga mazingira, kwanza iwe ile kazi ya kubaliana na yeye ule mwanamke. Kuna kazi hazikubaliani na mwanamke, huilazimisha tu wanawake basi tu, lakini kazi zenyewe hazikubaliani na wanawake. Umefahamu? Mathalan iwe kazi ya kunyoa nyee, yani kazi hizi hazikubaliani, yani kunyoa nyee wanaume. Umefahamu? La, si kazi ambazo basi wakati tayari. Pili, mazingira anayofanya kazi yakubalika na mwanamke ni hayo. Wewe kazi yako mathalan, kuna wale waitwa wenye kuokoa watu katika kuogelea, life saver. Bila shaka utavaa nguo zako kwa huwezi kwenda na majilbabu pale tuko, umefahamu? Sasa zile kazi mathalan mambo ya masaji, kukanda, wataka kufanya kazi spa, masaji wangiao mwanamume tangia na mwanamke nangia, ila kuna kweli kuna kukandana mwanamke kumkanda mwanamume na mwanamume kumkanda, si kukandikana huko. Iwe ile kazi ya kubalika na mazingira ya nani? Mwanamke. Pili, tatu, ajiwekee heshima katika ile kazi yake, kujiwekea heshima katika vazi, kujiwekea heshima katika mantiki, mazungumzo, kujiwekea heshima katika muono. Maana yake mwanamke vitu vitatu ndio muhimu: vazi lake, shikli yake, yani asijirembeshe, na sauti yake, wala fala takhdhana bilqauli. Kuna wanawake tu ukimsalimia hai madam, yule atakavyokujibu lazima mwenyewe uvutikiwe. Hai madam, hai. Kwani naye mwanamke akwambia hai badam, sio ni madam na wewe ni adam au badam huyu, kwa sababu madam ni mama na badam ni baba, au sio? Lakini atakwambia maneno tumbi ndima na ile tamayu, ajilegeze legeze, ateketeke, asmaili ismaili, hazitakiwi. Haya, siku hizi kumeongezeka dende limeingia na mtoki, kuna na uniform sasa, na uniform lazima ziwe zitamtoa ule mwanamke. Kwenye ndege lazima avae skati mwenye ndege, yani wale wakatao tikiti, hela tikiti na shuga haikatiki. Yeye ukata tikiti akivaa shuga haitokatika. Lakini basi tu wameka itikadi kwenye zitu na sisi tuko warahum. Haturuhusiwi. Haturuhusiwi, si ruhusiwi katika sharia ya Mungu. Kabla wewe ile kazi, angalia mazingira jamanini, tumwekeni Mungu mbele. Angalia Mtume swalla sallam asema, man taraka shay'an lillahi awadahu Allahu khairan minhu fi dunya wal akhirah. Yoyote atakayekuata jambo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu humpa badali njema hapa duniani kabla akhira. Na Mwenyezi Mungu ni afadhali aiondoe dunia kuliko kukhalifu maagizo aliyoyaweka. Lazima atekeleze Mungu. Wewe umeata kwa ajili ya Mungu, kazi nzuri hini, lakini ndani yake kuna haramu. Kazi nzuri hini, ndani yake kuna kuvunja heshima. Kazi nzuri, mshahara mzuri, lakini hawepata uzuri. Mando hapa hapa, mateso, makero, kukosa furaha, kukosa kuvundiwa heshima, bado akhira, bado hayo ya duniani tu. Wallahi, waulizeni wale wanawake huwa hawapendi tu kusema watajikoseshea. Waulizeni ni mara ngapi ukosewa heshima kazini zao wale wanaojitia malipstiki na mawanda, hata kama hatongozwi. Wajua saa ingine mtu ana kuvundiwa heshima ni ile kuambiwa nikikupata wewe kule au mpendeza, ashakuvundia heshima. Kwa nini mtu asifu kitu cha watu? Lao wewe fikiria uketizie na mkeo ndo aambiwa hivyo utakuwa vipi? Hebu sawirisha kuwa mwanamume kisawasawa. Ndo yule asema, ha? Wewe muuliza, sema nini? Nasema chombo cha kisawasawa, sijui mwenyewe ni nani. Sawa, nenda basi. Maona haya. Waulizeni Wale wafanya na wengine wao ni hobi yao, wengine ni hobi yao, hendi kazini mpaka wewe enda kusanya midomo. Kwani hiyo midomo isipokuwa na lipstick haitonena? Bali mkiitia lipstick huwa kuna maneno mengine hamutaki. Baba pia humbadilisha mkamuita dadi. Nini ukinena baba ile midomo hushikana, lipstick itaharibika. Dadi. Wallahi mambo mengine akhi, hata watasikitika wewe. Wanawake watakiwa tuwasimamie wawe na heshima. Hawajakatazwa kufanya kazi, hawajakatazwa kabisa, lakini wa idha sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab. Na hapa nipagusie pangu sasa. Juzi mimi nilikuwa natoa darasa kwa wanawake. Kuna wanawake wakasema kwenye kukomenti wao, shekhe, utatoa darasa mbele ya wanawake hivi umekaa nao? Picha iliyoko mimi niko, picha imepigwa kwa nyuma, hawawayui wale wanawake wamevaa ninja au hawakuvaa ninja. Pili, mimi sasa ngoja hela jamani, ni hukumiana na mimi. Wamekuya wanawake wazungu tele, nyewe wazi bwana, tunataka kujua Uislamu, wameka vaeni mashuga mando. Wanawake wamekuilia wewe Omar, wanawake wamekusimamisha ndiani, udu, wanawake wamekusimamisha ndiani, nyewe wazi, nyewe mpaka huku kiunoni. Bwana, tuambie na sisi Uislamu dini gani? Utamwambia utafanya nini? Tia wewe pazia. Funga wewe macho. Akimwambia mando kavaeni mashuga, kisha vaeni mashuga ndio za leo, ndio za kumzengea padri. Kosa la nani hapo? Kosa la nani? Mbona hamunijibu? Jamani, kuna fiqhu da'wa, kufahamu. Haijakatazwa kisheria mimi nisikae mbele ya wanawake. Iliyokatazwa wale wanawake wana hali gani? Wote wamekuja, wote na mitandio yao, hakuna hata mmoja na lipstick, alhamdulillah. Na wakiwa wao na lipstick, wewe una nini? Na hizi angula nne hizi mboni, funga basi, mwate yake wazi, mwate ya kuangalia wewe usifanye nini? Kilikuhukumu, hey, dini gani ni? Shekhe gani uketi mbele za wanawake akatoa darasa? Sikuketi mbele yao mimi katia story. Mimi nimeketi mbele yao natoa darasa. Pili, la kwanza. Pili, wote wamejistiri itakiwavyo. Jamani, haijakatazwa mwanamume kwenda kuwatolea darasa wanawake, wala hata mwanamke kwenda kuwatolea darasa kwa mipangilio yake. Kwa mipangilio yake ameisitiri sawa sawa. Angalia sisi kwenye Qur'ani ilivyokuja ni kinyume. Wa idha sa'altumu, hatukuambiwa sisi tukiwauliza wao, wao kutuuliza, sisi kuwauliza wao, sio wao kutuuliza sisi. Hawakuambiwa wao wakitaka kutuuliza, yani sisi tukitaka kuwauliza, ina maana wao wafaa kutuelezea, hawafai kutuelezea? Wao wafaa kutuelezea, hawafai kutuelezea? Twafaa kusoma kwa wao, hatufai kusoma? Fahamuni Qur'ani. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Asema nini?